Maisha ya binadamu, Waswahili wanasema yanategemeana na mapenzi. Sasa inawezekana haujawahi kukifahamu kitu kimoja hivi kwamba kuna baadhi ya wanyama ambao wao wakifanya mapenzi wanafariki. Wakati binadamu wakiwa wanaamini kwamba mapenzi ni jambo moja ambalo linaweza likamfanya binadamu yeyote yule, hata akiwa na stress, akiona penzi, mambo yake yote yanakuwa murwa, mambo yote yananyoka, stress zote anasahau. Siku ya leo tuachane na hayo, tuweze kuwafahamu wanyama watano ambao wao wakijamiana wanang'ata shuka, wanakufa, wanafariki. Bana, dunia hii ina mengi. Wanakwambia penzi tamu, lakini hawa wanyama wakifanya mapenzi wao lazima wafe. Karibu sana uweze kuwafahamu wanyama hawa ni wanyama gani. Inawezekana utabisha, lakini leo ubishi wako wote tunaukata. Karibu sana. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya kitu ambacho haujawahi kukifahamu ni kwamba mnyama anayefahamika kama Loxodonta africana, ama Waingereza wao wanamuita hivyo. Sasa wazungu wakija katika uzungu wao wanamuita elephant. Waswahili kwa lugha mama, lugha tamu yenye mvuto wenye kuitamka, sisi tukamuita tembo. Unaambiwa tembo akiwa anafanya mapenzi, kuna muda ukimtizama kwa nyuma hivi unaweza ukamuona na miguu mitano. Kitu ambacho haukifahamu ni kwamba tembo akiwa anafanya mapenzi, ule uume wake ni mkubwa sana kiasi kwamba akisimama hivi kwa nyuma akiuachia, akiwa kashamaliza shughuli, inaonekana kama ipo miguu mitatu. Ndio maana ukienda mbugani huko wakiwa wanakusimulia, wanakwambia kwamba tembo akiwa anafanya mapenzi anakuwa na miguu mitatu. Kama umewahi kumuona tembo akifanya mapenzi anaongezeka mguu, jua ule sio mguu bali ule ni uume wake. Bana we. Alafu tembo si unajua ndiye mnyama ambaye ana kumbukumbu kuwazidi wanyama wote duniani. Anyway, siku nyingine nitakuletea historia tamu sana kuhusu tembo na wanyama wengine ambao wana historia tamu na historia za kipekee. Wacha tuwatizame wanyama hawa, tuanze na mnyama wa kwanza ambaye yeye akifanya mapenzi lazima afariki. Kupata mwenza unayemtaka sio jambo jepesi hata kidogo. Wanyama wengi hupoteza uhai wake pale tu wanapokutana na wale wanaowapenda na wanaoamini kwamba huyu ni muhimu katika maisha yangu. Sasa upendo wao unapelekea kifo. Mambo ya kustajabisha kuhusu wanyama, tumeangalia kwa ukaribu zaidi mpango wa uzalishaji unaofahamika kama semeparity au kwa jina jingine uzazi wa kujitoa uhai. Mara nyingi wanyama wengi wanawekeza sana nguvu zao kwenye kuzaliana kabla ya kuweza kufa. Mmoja kati ya wanyama wa kipekee ni panya mdogo aina ya Antechinus wanaopatikana huko nchini Australia. Mnyama huyu mwenye sifa za kujamiana kwa muda wa masaa 14, hali hii inapomtokea kinga za mwili zinaanza kudhoofu na hata kupelekea kifo chake. Si mwingine bali ni panya mdogo aina ya Antechinus wanaopatikana huko nchini Australia. Mnyama huyu mwenye sifa ya kipekee ya kujamiiana ana uwezo wa kuhimili kujamiiana muda wa masaa 14, ambapo hali hii mara nyingi akiwa anafanya mapenzi inapelekea kinga ya mwili inaanza kudhoofu na hata kupelekea kuweza kufariki. Pengine unaweza ukasema ni kujitoa muhanga kwa mzazi. Panya hawa aina ya Antechinus hufariki katika mazingira hayo huku wakifahamu kuwa wameacha mbegu na kuzisambaza sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuleta wazazi wengi sana. Jambo kubwa sana hapa ni kwamba spishi hizi zinapokutana huzaa watoto wengi zaidi. Sasa wataalamu wa sayansi duniani wanasema endapokuwa panya hawa wakijamiiana katika lile tendo moja, panya ana uwezo wa kuzaa watoto 1000 hadi watoto 75,000 katika tendo moja waliloweza kukutana. Bana we. Pia kiumbe mwingine ni maajabu ya mapenzi ya samaki. Samaki huyu ni maarufu sana kwa kutotolesha mayai mengi sana tena sana. Samaki wa Kipasifiki hufa tu baada ya kuzaa spishi ambao atawapata baada ya kujamiiana. Husifika kwa kutotolesha mayai yapatayo hadi mayai 5,000 baada ya kufanya mapenzi. Samaki wa Kipasifiki hufa tu baada ya kuzaa spishi ambao wanaweza kupatikana baada ya kuweza kufanya mapenzi. Unaambiwa samaki hawa wanatoa hadi mayai yapatayo 5,000 baada ya kuweza kujamiiana. Sasa aina hii ya samaki huchukua miaka 20 kukua. Mara nyingi maisha yao wanaenda mpaka ukingoni chini kabisa mwa bahari, na hii inawapa maswali mengi sana wataalam kuweza kujiuliza na kuwa na maswali mengi sana kuwahusu samaki hawa, kuweza kufahamu jinsi wanavyozaliana. Hata hivyo bado wanafanya uchunguzi wa kina zaidi kuona kama wataweza kupata njia ambazo samaki hawa wanaweza kuzitumia na kuweza kuzaliana. Samaki huyu yuko hatarini zaidi kupotea kwa sababu nyingi sana zinazochangiwa na uvuvi wa kupita kiasi na ukarabati wa mabwawa makubwa. Ndiyo maana ni vigumu sana kuweza kufahamu siri zao za kuweza kupandana. Bana we. Kiumbe mwingine ni buibui anayejitoa. Buibui wa kike hupata hisia mbaya sana pale tu wadudu wengine hatari wa kike wanapoamua kula wenzi wao. Lakini buibui anayefahamika kama Stegodyphus lineatus, yeye huamua kufa kwa ajili ya watoto wake wasiweze kudhurika. Baada ya kundi lake la kwanza la mayai kuanguliwa, mama anachukua jukumu la kuwatafutia chakula buibui wadogo na kisha kuwaacha wamle yeye mpaka wammalize. Buibui wa kiume huwa na tabia ya kujitolea miili yao ili tu waonekane kuwa wao ndio baba halisi, na buibui hao wadogo wanashambulia miili yao ili mradi waweze kuishi. Kwa hiyo buibui dume wanajitoa muhanga ili waweze kuliwa na watoto kwa kujitoa muhanga kwamba mimi ndio baba, watoto hawawezi kufa njaa, wacha wanile mimi wenyewe waishi. Buibui wa kiume wana viungo viwili vya kuhamisha manii, ama naweza nikasema wana sehemu mbili za kutolea mbegu za kiume. Viungo hivyo ambavyo vinafahamika kama pedipalps, ambayo hutumia kuingiza mmoja baada ya nyingine kwenye sehemu ya buibui wa kike ili kuweza kumsababishia aweze kupata mayai mengi ama mayai yaweze kuzalishwa. Sasa maajabu ambayo hauyafahamu, unaambiwa baada ya kufa buibui huyu wa kiume ananasia katika nyeti za buibui wa kike, ambapo na hii inawapa shida sana buibui wengine pale wanapotamani kufanya mapenzi ama kukutana na buibui huyo, ambapo buibui wa kiume aina ya Argiope hupendelea sana kukutana na wale walio tayari yeyuka na mwisho kushindwa kuwala. Lakini kitu ambacho haukifahamu, wataalamu wanatuambia kwamba buibui wa kiume aina ya Argiope mara nyingi sana wanapendelea kukutana na wale walio tayari yeyuka na mwisho hushindwa kuwala. Lakini inapotokea buibui ni mzee, ni lazima tu ataliwa baada ya kuweza kufariki. Bana we. Wanasema wengine kinyonga anapojifungua mara nyingi huwa anapanda juu ya mti, baadaye anajiachia, pia anapasuka ili mtoto aweze kutoka, maisha mengine yaendelee. Bana, anyway, hao ni baadhi ya wanyama ambao wakifanya mapenzi wanafariki ili mradi tu waweze kuwafanya watoto wao waweze kuendelea kuishi ama waishi vizuri. Karibu sana. Hiyo ndio listi ya kipekee siku ya leo nimekuletea kuwahusu wanyama wa kipekee ambao wakifanya mapenzi wanajitoa muhanga na wanafariki. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.